Ni sambamba tena popote pale vipo mpenzi na mdau wa Mafia Respect Studio, sambamba na wajanja wote wa mafiarespect.com. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika bonge la jabari, bonge la dubwana, bonge la mashine, kama ambavyo nilivyokujuza kwamba hatuna muda kabisa wa kuwapaka poda wa sakunada kumba soda soda mbutura kina machibola. Manake ni kwamba tunakwenda na wanaokwenda. Karibu sana katika ladha tofauti ukiwa ndani ya mafiarespect.com. Kule kuna ladha mbalimbali, namaanisha ziko series za aina tofauti tofauti, ndio maana ya ladha tofauti. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hicho ni kisima cha burudani ya dada. Lakini pia nakupasha hadithi hii nikizidi kusonga mbele zaidi ya kwamba suni tunakuwa na app nyingine safi kwa ajili yako ambayo utapata series 6 zisizopungua 6 kila wiki mpya ambazo hazijapatikana popote pale. Utalipia shilingi 10,000 tena tena itakupeleka mwezi mzima, na kila wiki utakuwa unapata vigongo vipatavyo 6. Wewe lipia tu kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Na utakutana na DJs wakali kule waliokwenda Skonga wenye uwezo mzuri, watakuburudisha. Naamini ya kwamba hela yako utahisi kama umetoa kihera kidojo. Itabidi ufanye maongezi kwa sababu burudani itakuwa ni ya hatari. Show itakuwa ni ya kibabe. Advertise ya movie mpya ambazo zitakuwa kwenye app, na tumaini ya kwamba tutazungumza nazo katika episode zinazofuata. Kwa hiyo tunakupa advertise kwanza ujue vigongo vitakavyokuwa katika app hiyo, ili ujue kwamba yajayo yanafurahisha. Yaani unasikiaga kwamba kwenye shughuli ya mwanaume usitume mvulana atatepeta, sio mchezo. Basi mwambe ikabidi afunike peni yake akamtengenezea koti lake hilo la udokta. Kumbuka jamani, mbobezi sana katika masuala ya sayansi, ni mtaalamu wa mambo, na yeye ndiye aliyehusika katika kumtengeneza binti hadi sasa ana uwezo wa ajabu. Kwa hiyo alitakiwa watoto wale wote 52 katika kituo cha watoto yatima wote wawe kama yule binti anaweza kumuita Yuzi, lakini huyu bwana Qiao Hanshin ndo akaweza kupinga hilo jambo, na ndio maana ukatokea uadui mkubwa kupelekea kile kituo cha wale watoto kikapigwa moto. Ndio mambo yako hivyo. Achana hilo. Yuzi akiwa ndani, mara ghafla mwamba alikuja na maua. Sisi weupe bado tunawakilishwa na maua kwenye upendo. Sisi weupe ngozi zetu nyeusi, sio weupe unakuwa ni mnyatuli unakuwa mweupe, si mrangi ya. Nikisema mweupe yani ni wale weupe hadi tumboni. Namna hiyo nywele ndefu. Kiufupi mapenzi yetu bado yanawakilishwa na maua. Nasikia huko Bongo kwenu maua mnaambiwa muwapelekee nyuki. Kazi mnayo. Eti bila 100,000 kwenye wallet hamna story lana sumaka. Kuda deki wambieni wakadeti na benki. Tuachane na hilo. Sasa binti anamkabidhi jamaa anakabidhi maua kwa Mrimbwende.
你对
Binti akamuuliza, vipi, ni kama hauko sawa, kuna shida?
好玩的事情吧，给我讲讲呗。
你这么想听啊？
Ambia hapana, hakuna tatizo, nikuachie muda upumzike. Lakini binti leo aliomba angalau kikao kwa dakika 0 na mwau kaweka pozi bwana, sikilizia. Yaani ni pumbavu huyu jamaa. Hapo ni mzembe kinyama.
从小就在，从来
Sasa hii hadithi akawa anaitoa, anasema nakumbuka miaka 14 iliyoweza kupita
就是爱，谁都劝不好他，只有
tuliweza kuishi maisha ya furaha sana.
特别磨。
Maisha yalikuwa ni mazuri, furaha ilikuwa ni kubwa, hakuna mtu yoyote alikuwa mpweke kati ya sisi wote.
每次还有，艾波小的时候最喜欢吃
Binti ndiye walikuwa wanampenda vibaya, ikabidi hadi watu watatu wajiite jina moja aina ya Apple, na jina hilo wakampa binti mwenyewe.
我们哪有钱呀？
Sasa jamaa haamini, ajui anayetoa anamsimulia hadithi hiyo ndo binti mwenyewe aliyeko mbele yake ambaye alikuwa naye utotoni, binti Yuzi.
开心的舍得吃，
Sasa binti alikuwa anamchekea tu jamaa wakati anaitoa hadithi hiyo, kwa sababu anamkumbusha matukio ya miaka 14 iliyoweza kupita, pasi kujua ndo yeye mwenyewe na ndo binti ambaye jamaa anasema alimpendaga ingara akiwa mtoto mdogo, ila kwa sasa hajui wapi ambako yuko mwanamke huyo.
特别这么多
Sasa alipofika hapo binti ghafla chozi likaanza kumshuka. Jamaa anaongea kwa hisia, kwa huzuni kubwa. Naam. Anashangaa, mbona unalia tena? Kwa nini sasa unatoa machozi?
Binti anacheka, analia huku anacheka. Haya ni mambo ya Bushoke na Juliana. Mbona wanitazama?
打伤你，
Sasa binti akiwa hapa anakumbuka jinsi ambavyo muda sio mrefu jamaa alimpiga bonge la kisi.
怎么可能？
Mkali wa mambo bwana Zeng Jiang. Na hawa walikuwa sambamba katika timu ya watu watatu. Kwa hiyo ukweli wote ambao wanaufahamu hadi sasa hivi kwamba hawa watu watatu walikuwaga pamoja kipindi cha miaka 14 ambayo iliyopita. Binti anajua peke yake siri hiyo. Lakini mkali bwana Zeng Jiang yeye pia anamfahamu binti walikuwa naye pamoja katika enzi za utoto. Ila huyu inspector bwana Liao Shengui ndo pekee hajui chochote kuhusiana na wale watu watatu, ila tu ana hadithi na anaisimulia ama anawakumbuka watu wale wawili bila kujua kila siku anakutana nao na kila siku anapiga nao story. Ngoma ni nzito, sio mchezo. Basi binti aliyakumbatia yale maua kwa hisia, maua safi kabisa ambayo anatoa harufu ya ukweli. Hatimaye ikawa ni siku nyingine tena, asubuhi kumekucha, makucha yake. Binti moja anafanya usafi.
谢谢啊，谢谢啊。
没事。小姐，曾会长来了。
Jamani, kuna ugeni huku. Sasa hapa ndo sehemu ambako binti amekuwa akiishi sasa. Lakini inaonekana kwamba kuna ugeni. Na tena alikuwa anakuja ni mzee wa kazi mwenyewe, babake na huyo binti. Mzee kaja kimangoto tena kwa binti yake leo.
你好，
Anakaribishwa kwa sababu holding
小
ni mheshimiwa, ni mtu ambaye anatambulika katika serikali na katika matukio mbalimbali ya watu wako wazito wanene mafogo, na yeye yupo.
别可来不得呢。
Kwa hiyo kibali chake ni kikubwa kwa kila raia anayekutana naye. Anasema karibu sana, binti yako yuko salama na ana amani ya kutosha, unaweza ukabonga naye.
嗯，
Binti amesimama kama katuni.
没。
Asema huyu bibi akana mlazimisha, ambie ongea tafadhali na baba yako.
曾会长，那你们慢慢。
Mkuu, nafikiri niwache mzungumze kidogo na binti yako.
若兰呐，老人家这么久了，
Binti yangu, nafikiri maeneo haya ama mazingira hayo umeyapenda kweli.
不是跟您说过了吗？
Binti anasema nafikiri nastahili kuishi hapa. Kwanza mwanamke huyu ananitreat kama mtoto wake.
我嫁到
Kwa hiyo naona kabisa kwamba hii ndio sehemu pekee ya furaha. Na najiuliza ni kwa nini umekuja. Mzee anachia tabasamu, anamwambia binti yangu, hebu geuka tafadhali.
喜欢
Kumbuka hautakuwa na baba mwingine katika hii dunia zaidi ya mimi.
是，但是
Hata kama nitakukosea mara buku jero mara buku mbili na nusu, tambua ya kwamba mimi nitabaki kuwa kama baba yako.
把女儿，
我嫁到廖家，
Binti anasema mimi sina baba muuaji kama wewe.
跟你那个特务处处，
Kama unatambua hilo, kwa nini usibadilike?
哎不，
Mimi mwanao unajua kabisa nini ambacho nakipenda katika maisha yangu.
嘿嘿，哎呀，你这个孩子呀，又
Aya. Ana sasa najua hasira ya binti yangu ni ipi. Naomba unisikilize angalau niahidi kitu.
你跟廖胜辉的想想后想了很久，
Nataka nikuahidi ili tu mwanangu uweze kurejea katika mikono ya baba yako.
那是啊，
Nisikilize.
廖胜辉不是爸爸心。
Kwa matukio yote mabaya ambayo umekuwa ukiyashuhudia mbele ya macho yako yakitendwa na baba yako, leo nataka nikiri ya kwamba hayatajirudia.
后来我又想，
Lakini tambua jambo,
妈妈要是还在的话，
tunakutana na mitihani mingi sana katika maisha.
会去
Wako wengine ambao wana mipango ya kuweza kutuua, kwa hiyo ni lazima kupambana nao.
知道。
Njia pekee ya kujiweka salama ni kumuua adui ambaye anakutafuta kukuua. Hivyo basi, usifikiri ya kwamba mimi naua bila sababu za msingi.
若兰，
Nisikilize binti yangu,
廖家来，
wewe ndo chombo ya mwenye nayo kwa upande wangu, yaani wewe ndo maisha yangu.
爸爸，
Sina jivunio lolote. Naweza nikasema kila ninachokifanya ni sifuri kama endapo sitakuwa karibu na binti yangu. Fikiria hilo. Dingi akaacha ametema sumu za kutosha kisha akaondoka zake. Eh bwana.
你爸爸是想让
Mwambie ni baba yako, unapaswa kumsikiliza. Basi binti alikaa tu pale.
我之前，
Wanamuita Miss Rini.
要不然就让他辞掉那个什么特务处处长的职位，
Anasema roho yangu ni nzito kwa kila ambacho nimekishuhudia mara kadhaa kwa baba yangu.
他当那个什么特，
Nafikiri kabisa sio mtu ambaye anaweza kuendana na ratiba ama na mipango ama kuendana na njozi zangu nilizonazo.
知道，还是因为他舍
Kama nitafanya majukumu yangu nikiwa nyumbani, ni lazima nianze na mzee.
过
Binti ni mtu ambaye ni mtetezi wa haki za wanyonge, lakini itoshi, binti ni mtu ambaye yuko radhi kwenda kusimama mahakamani ili kuweza kuthibitisha nani ambaye anawanyanyasa wenzao.
机会啊，
Sasa kama ni hivyo, inabidi aanze na mzee wake, kitu ambacho pia ni kizito, sio kawaida.
好机会啊！
Haya. Mama huyo alijitahidi kumshauri binti kwamba anapaswa kurudi nyuma, amini ya kwamba ni mzee wake, na vile alivyokuja kwa ustaarabu, yawezekana kweli atakuwa amechange, atakuwa amebadilika na kwenda katika vile ambavyo binti mwenyewe anataka. Sasa je, ni kweli?
交出来！
Haya, huku sasa
反了你了！我告诉你啊，
anamwambia jamaa, hebu acha upumbavu, ambaye acha ujinga.
玉玺的，
说起证据，
Kuna vitu ambavyo jamaa wangu mimi sielewi vizuri juu.
之前我还觉得缺点什么，原来在你这儿。
Shida ni moja tu, unakurupuka.
我怎么不知道？
Nakurupuka?
项链我也
Hakuna mission yoyote ambayo umekuwa ukiifanya kiustaarabu hadi inakamilika bila wewe kuweza kupata shida yoyote.
我再说最后一遍，给还是不给？
Anasema ni miaka mingapi niko katika kitengo cha polisi, wewe ndo unataka kwanza tena kunifundisha kazi? Aisao ni masiala brother hayo.
哎，这要让我知道在哪儿，我
Tena naomba tuheshimiane kabisa bwana. Jamaa kachomoka zake.
报纸的事儿就按上次说的弄，我就
Haya. Basi leo jamaa alikwenda kumsubiri binti, lazima kumrudisha nyumbani.
先回去吧。
Binti alikuwa na timu yake hii.
再见。
Aliwaaga. Anasema jamani, kwaherini, kuna mtu nataka nizungumze naye kidogo. Zeng Jiang anamsubiri mtoto wa kike huyu. Mtoto wa bosi wake.
是爸爸叫你来。
Najua baba atakuwa amekuagiza tu.
是我有话要找你说。
Sio kweli, hajaniagiza chochote.
如果你不是真心想跟廖，
Nimekuja tu kuzungumza na wewe kwa uchache.
你说明白。我知道父亲
Nafikiri hii sio solution kubwa sana ama solution yenye uhakika ya kuweza kuondoka nyumbani kwa baba yako.
父亲
Utakoja tibu.
我跟廖胜辉怎么就不能是真心？
Ndo amekutuma uje unidanganye danganye, si ndio?
自己没有真心，全是
Sasa sikiliza vizuri, peleka taarifa hizi kwamba mimi sirudi na sina tarajio la kurudi.
还是我一直交给别人。
Acha niishi maisha ya shida huko mtaani.
除了廖胜辉，谁我都不管。
Anamwambia tazama vizuri katika upande wa babako, unadhoofisha afya yake.
那请问谁适合我呀？
Anasema kama atabadilika nitakuja bila kuitwa tena, hata bila kutafutwa.
我记得我现在不缠，
Lakini kama vile ambavyo bado alivyo, basi mimi asahau kuweza kuniona.
反倒还
我跟你说最后一遍，
Hebu shika adabu yako. Ujue kabisa hapo tunamjadili baba yako, hatumjadili mpuuzi mmoja tu huko njiani.
吃醋了。
Akasema hiyo ndo maamuzi yangu na ndicho nilichokiamua, kwa hiyo siwezi kubadilika. Okay. Jamani amekula makavu yake live. Kabidi arudi kwenye njuma yake. Binti kamsimamo ni kale kale tena, kamsimamo ka kiwango cha lami.
看你这个样子啊，
Unafikiri naweza nikaja tu kizembezembe hivyo? Hapana, mimi sio rahisi hivyo.
围剿青云社的总舵扑了个空，南城的秘密据点又扑了个空，这明显是有内鬼啊！
Ninachokiona ni kwamba ni kama hutimizi majukumu yako kwa sasa.
陛下，
确定，我不想表露太
Anasema mheshimiwa, hapana.
猜
Nimefanya kila jitihada, nimezungumza naye kwa kila kitu, lakini ameshindwa kunielewa binti yako.
有准备就好。
Ni nini ambacho kimekushinda kwake mtoto mdogo kama yule?
说，看看他背后是不是
Umeshindwa kutumia njia yoyote ya kuweza kumdanganya ikusudi aweze kurudi nyumbani.
青云现在怎么样了？
Sasa namlaumu jamaa wakati yeye mwenyewe mzee alishaenda pale amekutana mwarobaini wa hatari.
Binti amempelekea moto wa maneno sio kawaida hadi akasusa mzee.
码头的业务，但大都不属于青云社。
Basi baada hapo Zeng Jiang akanamwambia mzee kwamba tunatakiwa kufanya uchunguzi wa kina ama tunatakiwa kubadilika kiasi kama kuna jambo ambalo tunalifanya sivyo ndivyo.
找不到高。
擒贼先擒王，
Unafikiria usiku eh?
王。
Unafikiria giza bado liko?
我们一直没有停止过对搜索。
Hapana mkuu. Hii ni kama mawazo yangu tu ambayo najaribu kuyaleta kwako, kwa maana athari zake zimeshaanza kuonekana binti yako kuweza kukutenga. Sasa Zeng Jiang, kumbuka ni kwamba alishaanza kusanuliwa muda mrefu tu bwana Kiao kwamba huyu dinga aliko naye ni dingi la Nyambilis. Kwa hiyo hawezi kumsanukia moja kwa moja, kwa anamdadisi taratibu kabisa kutaka kujua rangi za ule mzee ni zipi. Siku anazijua rangi atakuja kujuta pengine. Bwana asante, ni 37, ni 37 hiyo. Yes, tusipoteze time, ni 38 hiyo. 38 ngome inagonga besela. Hebu twende sambamba zaidi katika 39 40 ambayo itakuwa nafasi yetu ya uhakika. Lakini nimesha kuahidi ya kwamba tupo na picha mpya ambazo zitafuata katika application mpya kabisa. Picha hizi utazipata katika master inayofuata, maana tutakuwa tuna advertise vigongo vikali tena. Usikae mbali, yajayo ni furaha kwako.